Marriage. Wanasema marriage is one of the universal social institution, kwamba ndoa ni maktaba inayokubalika katika jamii zote ulimwenguni, kwamba ndiyo maktaba inayoendeleza maumbile ya mwanadamu. Okay. Katika kila jamii, katika kila dini, katika kila kabila, ndoa ndiyo maktaba peke yake inayokubalika kwamba ndiyo chombo kinachotumika katika kuendeleza ukuaji na uendeleaji wa mwanadamu. Kivyangu, na mnaweza kuandika, huwa nina tafsiri marriage kwa kutumia neno marriage. Marriage kwa kutumia neno marriage.
Hapo sasa.
Tuko pamoja? Aha. M inamaanisha marriage is the meaning of human existence. No marriage, no human existence. Kwa sababu katika biolojia kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kaleta system ambacho kile kitu kitajiendeleza wenyewe. Sawa sawa? Mti una mbegu zake, kwa hivyo zile mbegu hupandwa, ule mti ukaendelea, mnazi ukaendelea na utaendelea mpaka siku ya kiyama. Ng'ombe na yeye ana njia ya kujiendeleza na kadhalika, na mwanadamu na yeye the meaning of existence yake ni kwamba there has to be marriage. And remember, the meaning of marriage is making marriage meaningful. Do you get me? The meaning of marriage is making marriage meaningful. Kwa sababu ikiwa ile ndoa haitokuwa na thamani, haitokuwa na maana, basi hiyo sio ndoa. Ndoa ni ndoa kwa sababu italeta ama itajenga ama itakupa thamani katika maisha yako. The meaning of marriage, A, it is the only association that is socially and legally bounded. It is the only association that is legal and social bounded. Kwamba ndicho chombo pekee ambacho kinaleta jamii pamoja na kina protection ya sheria. Ina protection ya sheria. Marriage, R, ndiyo relationship pekee ambayo ina supersede every other relationship, kwa sababu it is a relationship of choice, not compulsion. Wanasema you did not choose your biological father, si ndio? Kwa hivyo whether your father is good or bad, that's not your mistake, si ndio? But when your father-in-law becomes bad, that is your mistake. Sana? Kwamba yule baba aliyekuzaa ikiwa ni mzuri ama ni mbaya, hiyo si chaguo lako. Ulijikuta tu kwamba yule ndiye babako. Lakini babake mke wako, mkweo wako, hiyo ni chaguo lako. Sasa say this ni kwamba ndio relationship peke yake ambayo wewe unachukua full responsibility, ikifanya kazi ama isifanye kazi. If the marriage will work or it will not work, that is your own personal responsibility. Kwa hivyo you have to be very careful when you are selecting your second half, kwa sababu huyo ndiye atakaye. Mwanadamu amepewa senta tatu za kuchukua uamuzi, za kufanya uamuzi. Senta ya kwanza ni akili, ubongo, ambayo imeshikiliwa na masikio na macho. Kwa hivyo unachoangalia na unachosikia kinaathiri unavyofikiria, si ndio? Unachosikia na unachoangalia kinaathiri unachofikiria. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia na nafsi, roho, moyo, call it anything, ha? Alafu akaweka, hakikisha umelindwa na mbavu mbili. Kwa hivyo unaye muhag ana affect how you become in life. Kwa nini? Kwa sababu moyo wetu uko mahali gani?
Uko sehemu gani? Kulia ama kushoto? Kushoto. Unapomhug mtu mwingine wake utakuwa wapi? Kulia. Kwa hivyo ikiwa wako wa kushoto hauna nguvu za kutosha, alafu ule ulio hug una nguvu na pengine si mzuri, utaathiri wako nawe pia utakuwa mbaya. And if you want to try, you can try. When you hug somebody, listen to their heartbeats. Sawa sawa, you will see indirectly or directly they are also affecting your heartbeat. Kumaanisha kwamba your network is always your net worth. You become who you bring very close to you. Sasa huyu mke ambaye utakayemuoa, ambaye kutakuwa na hugs nyingi sana, if that relationship is not good, you also get affected. Na ndio maana unakuta watu wanachanganyikiwa mara nyingine baada ya kuoa, kwa sababu yule waliyemuoa amekuwa na athari kubwa ambayo sio nzuri katika maisha yao, na kwa hivyo wamechanganyikiwa. Kwa hivyo ndoa ni kitu kimoja ambacho kinaweza wewe kuchagua uhusiano ambao utakufanya wewe uwe mtu bora zaidi kuliko vile ulivyozaliwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.